Bahati nzuri sana hakuna nabii Tanzania mwenye uwezo wa kupindua nikifunga mimi, hayupo. Hiki ni kitu ambacho nawaambia tu kweli. It's not a pride. Sio majivuno. Trust me, sio majivuno. Ni ukweli. Nikisema ni hivi, hakuna nabii wa kupindua. Leo ni Jumatatu ya tarehe 23. Niko zangu mapumziko. Napokea simu za watu wa Yanga wanalalamikia na kunilaumu sana. Nabii umetusaliti, nabii umetugeuka. Nabii, sadaka zetu tulikuwa tunatoa leo umezisahau, umeanza kuwapendelea Simba. Kwanza poleni sana. Poleni sana watu wa Yanga. Kitu ambacho mmesahau kujua ni hiki kwamba mimi nasema ninachokiona. Kabla ya kubadilisha chochote nasema ninachokiona. Nikisema Yanga anafunga, anafunga. Nikisema Simba anafunga, anafunga, kwa sababu ndicho nilichokiona. Issue ya kuomba Mungu abadilishe ni nyingine, lakini cha kwanza huwa nasema nilichokiona. Ni zaidi ya mwezi naimba wimbo mmoja, Simba bingwa, Simba bingwa. Mnaona hamshtuki, mnahisi nabuni, natania, mnahisi nabuni. Okay. Mimi niliwaambia siku moja matokeo yatakuwa hivi, nikawaambia Simba namba 1, Yanga namba 2, Azam namba 3, Singida namba 4. Nilishawaambia yote muda mrefu. Shida yenu inakuwa ni kwamba mnasahau. Mungu ni wa wote. Kama ambavyo wewe unatamani kupata mazuri tu peke yake, ndivyo na mwingine naye anavyotamani kupata mazuri peke yake. So siku maombi yake yakifika mbele za Mungu, Mungu akianza kumjibu na kumpa mazuri, usijisikie vibaya. Kuna kipindi ulikuwa unapata mazuri na mwenzako akawa anapata mabaya. Wewe ulikuwa unafurahia yale mazuri unayopata. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu, mke wake anamlalamikia, anamwambia ona sasa mambo yamekuwa magumu. Huyu Mungu tunayemwamini yuko wapi? Huyu Mungu tunayemwomba kila siku yuko wapi? Ayubu anajibu kwa hekima kubwa, anasema mke wangu, tupate mema tu, mabaya apate nani? Tupate mema tu, mabaya apate nani? Maana yake ni kwamba mabaya ni sehemu ya maisha ya mwanadamu na mazuri ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ingawa wote pamoja na mimi sitamani kuona mabaya yakinifikia mimi wala yakimfikia jirani yangu, lakini kwa sababu ni lazima tuyapitie wakati mwingine nakubali. Sasa basi, kwenye Biblia kitabu cha Mhubiri kinasema si wote wenye mbio washindao. Tafsiri yake ni kwamba sio wote walio bora wanaoshinda. Kuna watu wako wanasema Yanga ina kikosi kizuri, sio nani ya nini? Kipa mzuri, mabeki wazuri. Brother, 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 this is the year for Simba. Simba on the top there. Hichi ndicho ambacho nakiona. Nimeimba wimbo kwa muda mrefu sana. So kesho najua Yanga anacheza. Na mara nyingi mmekuwa mkitamani niwe nazungumza mapema ili mbeti. Na mimi nimekataa kufanya hivyo kwa sababu sitaki watu wabeti. Mnabeti mnapata hela ambazo wengine wanaumia huko, familia zao zinateseka, so sio hela halali. Hela halali ni ile ambayo umeifanyia kazi, unaona? Lakini nina uwezo wa kubadilisha ninachokiona. Why? Kwa sababu ni mamlaka nilionayo. Kama ambavyo mtu anaweza akaenda kwa mganga, mganga akabadilisha vitu. Why not me? Why not me as a man of God? Mganga anatumia miungu yake. Why not me ambaye baba yangu mimi ndiye aliyemuumba mganga. Baba yangu mimi ndiye aliyemuumba mchezaji. Baba yangu mimi ndiye aliyemuumba kipa. Baba yangu mimi ndiye aliyemuumba kocha. So nikiongea na baba, baba akinielewa, mambo yanakaa safi, lakini lazima niangalie huku mimi ambaye naenda kuongea na baba napata nini au baba anapata nini. Nikiona baba anapata utukufu, sawa. Baba hapati utukufu, acha iwe. Simba awe bingwa. No way. Hamwezi kubadilisha hiki. Narudia, watu wa Yanga, Simba bingwa 2026. No way. Najua kesho mnacheza Yanga na Azam. Bahati nzuri sana hakuna nabii Tanzania mwenye uwezo wa kupindua nikifunga mimi, hayupo. Hiki ni kitu ambacho nawaambia tu kweli. It's not a pride. Sio majivuno. Trust me, sio majivuno. Ni ukweli. Nikisema ni hivi, hakuna nabii wa kupindua unless vitu vitatu vihusike: sadaka, madhabahu na watu ambao wamenyenyekea. Hapa sawa. Lakini tu mtu from nowhere tu kwa mapenzi yake binafsi tu haiwezekani. Nikifunga nimefunga. Ila akitokea mtu akatoa sadaka sehemu kwa maana kwenye madhabahu ya kimungu, alafu akawepo watu walionyenyekea na kusema hatutegemea akili zetu, hatutegemei nguvu zetu, tutamtegemea Mungu. Huyu mtu anaweza akapindua anachokifunga mimi, kwa sababu tayari amemuita yule ambaye mimi nimemuomba. So yule aliyemuomba akaniambia niseme, akiombwa tena na watu wengine ambao wameonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, hiki nilichokiona, kumbuka nimeona, sijaomba, nimeona hiki nilichokiona kinaweza kikabadilishwa. Narudia tena, Hakuna mtu anaweza akapindua ninachokiona mimi na kukisema, hayupo. Kwa maana kwamba mtu tu asikie prophecy yangu alafu labda ni prophet, yeye ni nani, yeye ni nani, aseme napindua, haiwezekani. Ili apindue ni lazima kuwe na vitu vitatu vinavyotakiwa kuhusika. Cha kwanza kuwe na sadaka, cha pili kuwe na madhabahu, cha tatu kuwe na watu walionyenyekea. Hapa naweza kapindua kwa sababu hapa nimeona tu, nimeona. So nimeona tu hali ilivyo. So akitokea mtu ambaye ametoa sadaka kwenye madhabahu na mtu aliyenyenyekea na kusema hatutegemei akili zetu, hatutegemei uwezo wetu, tunamtegemea Mungu, hayo yanaweza kapinduliwa. Hiyo nakubali. Hiyo nakubali. Sasa mwanzoni nilikuwa natabiri mapema, mkaniambia ukitabiri mapema wanatuvunja moyo, tunaangalia mpira tukiwa tunajua matokeo, inatuumiza. Mkalalamika tena, oh nabii unatukosesha sisi, tumebeti, tumepata hasara na nini. Na mimi sitaki mbeti. Sasa hivi nimeamua kufanya hivi, natoa prophecy mapema, mapema nikiwa na watu. Alafu mpira ukisha tu pale pap au karibia kuisha, naachilia. Oh nabii ungesema mapema. Sasa mnataka nini? Mnataka mkabeti? Mnataka mkabeti kesho? Mnataka mkabeti? Niwape matokeo mkabeti. Na mimi kubeti najua sipendi, ni dhambi. Nataka mkabeti. Okay, nendeni nikabetie. Ipeni Azam ushindi. Alafu mtarudi mkiwa na furaha. Si mnataka mkabeti? Kabetini. Mnataka mkabeti? Kabetini. Ipeni Azam ushindi. Ipeni Azam ushindi, watu wa Mungu. Leo ni siku ya mapumziko na Bidensi amepumzika. Simu za Yanga zimekuwa ni nyingi kuliko za Simba, wakiomba nitamke neno, wakiomba niachilie matokeo. Narudia hapa kusema hivi. Si mnataka mkabeti? Nendeni kabetini, mpeni Azam ushindi. Shalom. Yanga mnajua cha kufanya. Simba wako bingwa pale juu, wanaondoka na kombe this year.